Ninaye Bwana Alkarim Banji, yeye ni mkurugenzi wa kituo cha Life and Hope kilichopo Bagamoyo, lakini pia ninaye Bwana Dennis Nyange, yeye aliwahi kutumia madawa ya kulevya lakini sasa ameachana na masuala hayo. Tutaongelea kuhusiana na kutokomeza dawa za kulevya. Bwana Dennis, mambo vipi? Karibu sana katika jambo.
Asante.
Mambo yanaendaje?
Namshukuru Mungu.
Uko poa sasa hivi?
Upo.
Mzee Banji, habari asubuhi?
Salama kabisa.
Nikualike, karibu sana.
Asante, nashukuru sana.
Na mzee, nianze na mzee Banji, labda hebu tupe hali halisi ya mwenendo wa kituo chenu hususan baada ya serikali kuanza mapambano haya ya kupambana na dawa za kulevya. Hali ikoje dawa za kulevya nchini?
Awali yote naomba nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kupata nafasi hii ya kuwa hapa. Nashukuru TBC vile vile kwa kutualika hapa kuja kutoa ujumbe huu kuhusu athari za dawa za kulevya. Kwa jina naitwa Alkarim Banji kama ulivyotambulisha, ni mwenyekiti wa taasisi ambayo inaitwa Life and Hope Rehabilitation Organization na inasaidia waathirika wa dawa za kulevya au wahanga, na vile vile tunaendesha kituo cha Life and Hope Sober House Bagamoyo, mimi nikiwa kama mkurugenzi. Nikirudi kwenye swali lako ni kwamba hali ya kituo huwa kila mara kituo kinakuwa kimejaa, kwa sababu baada ya mapambano naona mtaani kidogo dawa za kulevya zimeadimika, lakini kwenye vituo tunapokea sana ya wahanga hao, kwa hiyo wanakuja wengi. Yeah.
Wanakuja wengi.
Ndio.
Na ukiangalia kwa jinsi kati ya tuseme wavulana ama wasichana ama wanaume na wanawake, lipi ni kundi kubwa hasa?
Of course ukiangalia wanaume ni wengi, lakini wanawake kundi linaanza kuwa wengi, japokuwa yani kuna ile kama stigma, yani kama kunyanyapaliwa kuona mwanamke akijitokeza kama anatumia dawa za kulevya. Kwa hiyo kundi kubwa of course ni wanaume, wengi wao vijana, lakini wanawake wanaanza kuja sasa. Sasa tunajumuisha mjumuisho wa dawa za kulevya pamoja na pombe nayo inachangia vile vile. Okay, yeah.
Aha. Bwana Dennis, hebu tupe picha halisi. Kwa nini vijana wanajiingiza katika matumizi ya dawa za kulevya? Ukiangalia wewe umeingiaje na umetokaje?
Vijana wengi huingia katika madawa ya kulevya kutokana na vikundi, ushawishi, tuchukulie hivyo hivyo ni magrupu. Yaani unaweza kujikuta kwa mfano umekaa maskani huna kazi yote kuanzia asubuhi, mchana na jioni, haujishughulishi na kitu chochote. Kwa hiyo katika grupu lile, katika watoto wale sio watu wazuri, kila mtu na akili yake. Kwa hiyo unakuta ushawishi unaanzia pale
Ushawishi unaanzia katika makundi.
katika makundi.
Kuna vitu lakini mnakuwa mnaambiana vizuri, yenye matarajio kushawishi.
Wakanishawishi akaniambia.
Aha, tusimame hapo tuendelee. Mzee Karim, mnawasaidia vitu gani hawa vijana wanaokuja katika kituo chenu?
Tunawasaidia kuwapa ushauri nasaha, wanapata elimu pale. Kuna counselors ambao ndio wanasema ushauri nasaha, wanakaa pale pale na wanapimwa afya zao, na tunajaribu kuwapa kwamba of course imani za kidini vile vile, lakini tunajaribu kuwapa na elimu ndogo ya ujasiriamali ambayo sio kubwa kwa kweli. Na pale pale kituoni wapo sisi, unajua hizi nyumba tunaendesha kwa gharama kubwa, kwa hiyo kuna watu ambao wanachangia ada na wengine tunawasaidia, kwa mfano kama wakina Dennis. Kwa hiyo tunakuwa na nafasi fulani kama 10 au 15 ya kusaidia vijana ambao tunajua kabisa wako katika hali duni, wasiojiweza. Wale tunahudumia kila kitu kama wale wengine ambao wana chakula, lakini hawa kuanzia malazi, huduma za afya na vitu vidogo vidogo, ya mswaki, sijui sabuni, nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba tunawasaidia kuwarejesha katika hali yao ya kibinadamu ile ambayo mwanadamu anatakiwa awe nayo. Sasa changamoto inakuja baada ya kutoka pale, wanaenda kufanya nini nje? Hiyo ndio changamoto nadhani.
Na ni changamoto kubwa. Kwa mfano msanii mkubwa huyu Chidi Benz mlikuwa naye pale, lakini amekaa amerudi huku, naona hali si hali.
Ndio.
Hebu tushuhudie kabla sijampa mtu wa michezo, hebu tushuhudie tukio la juzi la msanii Chidi Benz kule Dodoma.
Tumemkamata pia yule Msanii maarufu Abdalla Rashid Abdalla maarufu Chidi Benz. Huyu tulishamkamata na madawa ya kulevya, tukamfikisha mahakamani. Sasa tumemkamata tena na bangi. Njoo hapa, usanii si bangi. Usanii ni kazi ambayo ya sanaa inayokuwezesha kupata kipato cha kuishi bila kushiriki madawa ya kulevya. Kwa hiyo brother, usanii unaofanya ukaingia na madawa ya kulevya utakufikisha mahali fulani. Onyesha heshima, usio kuweka mikono mfukoni. Tumeelewana brother? Acha mambo ya bangi. Bangi haikusaidii.
Mzee Karim, huyu ni miongoni mwa wanao uliokuwa ukiwalea pale. Pengine nilitaka kujua tukirejea baada ya michezo, mnafuatilia mienendo yao wakitoka katika kituo chenu? Maana inasikitisha kwamba kuna juhudi ambazo zinafanyika, lakini bado kuna sehemu kunaonekana bado tatizo lipo.
Sana, asante.
Tunaendelea na mazungumzo na wageni wangu Mr. Banji na bwana mdogo hapa Dennis Nyange. Mzee Banji, nilikuuliza mnawafuatilia hawa baada ya kuwahudumia katika kituo chenu, baadaye wanaondoka. Kwa mfano tumeshuhudia kisa kama cha Chidi Benz.
Sisi wakati tulivyoanza kituo mwanzoni, lazima niwe mwazi, tulikuwa hatuna ile kuwafuatilia sana, lakini baada ya kufikisha kama mwaka mmoja, baada ya kituo kufikisha kama mwaka mmoja na nusu au mwaka mmoja, tumeanza kuwafuatilia kupitia hawa wataalamu wetu wa ushauri nasaha. Sasa wengine wanakuwa mikoani, lakini mara nyingi wa hapa Dar es Salaam tunawafuatilia kwa simu. Kwa mfano kama huyu tunajaribu kuangalia wanaendeleaje, unaona maendeleo yao kiafya yakoje na vipi wanaendelea kama walivyotoka. Wapo wengine ambao wana relapse. Relapse ni kwamba mtu anaweza karudi kwenye uraibu. Sasa kuna sababu moja au nyingine ambayo inaweza kumfanya na tunajaribu sana kuwapa familia ushauri wa jinsi ya kuishi na hawa wahanga, kuwapa upendo. Kwa hiyo kwa kifupi, yes, tunawafuatilia. Ukija kwenye issue hiyo bwana, ndio kweli alikuwepo kituoni kwetu, lakini unajua kurudia madawa ni wewe mwenyewe. Kama hujajikubali utakaa soba hata miaka 5, utakwenda unarudi, unakwenda unarudi. Yaani lazima wewe mwenyewe nafsi yako ukubali kama una matatizo na unahitaji msaada wa kusaidiwa. Unaona? Lakini bila hivyo utakuwa na kwenye hizi nyumba unaingia, na ndio maana saa nyingine inaonekana hizi nyumba labda hazina msaada wote, lakini si kweli. Mfano hai ni huyu hapo huyu bwana. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe kujitambua kama mimi bwana nina shida, ni nataka usaidizi. Kwa hiyo ndio maana tumekuja na huyu bwana naye anatoa ushuhuda wake hapa.
Dennis, umeacha kupiga mzigo?
Naam. Muda sana.
Brother, mbona amerudi tena?
Ndio maana naambia inatakiwa kujikubali.
Tatizo linakuwa nini Dennis?
Kama mimi nafsi yangu sijalazimishwa na mtu wala sijafusiwa. Nimekaa, nimefikiria, nimetafakari, nikaona hili swala mimi kwangu mimi tena basi. Na nimelifutilia mbali, na Mungu tu Mwenyezi Mungu alizidi kunilinda tu. Kutokana na nafsi yangu mwenyewe kile kitu kimeshachoka.
Aha. Aha. Na uliporudi maskani, Dennis mpya walipokeaje? Maana lazima watu wastuke, kaja tena.
Kwanza mimi kwa upande wangu maskani sina sasa hivi.
Lakini wewe mtaa ulikuwa unaishi labda Umehama?
Nimehama kabisa. Sisi sasa tunakaa Kiluvya.
Aha. Mama kuanzisha maisha mapya.
Mapya. Nipo Kiluvya na wazazi wangu. Ila kwa upande wa wazazi wangu hadi sasa hivi wenyewe 100% naweza kusema babangu na mamangu wanafurahi sana. Wanafurahi sana kuniona katika hali kama hii. Maana yake walikuwa wakitembea mioyo yao inasononeka kwa kweli. Wakifikiria Dennis yule ambaye tulikuwa tunamjua sisi na sasa hivi ni tofauti.
Aha. Ernest, kuna picha moja ya Dennis, hebu iweke afu atuambie. Dennis hapo ulikuwa katika wakati gani? Kuna picha moja hapo itawekwa, utatuambia ulikuwa katika wakati gani. Hapo Dennis uko wapi hapo?
Katikati hapo.
Hapo kipindi gani? Kipindi unakula vitu.
Hapo kipindi nafuta unga.
Siku ya kwanza unakuja kituoni hapo.
Ndio naenda kituoni.
Kumbe hata rangi inabadilika. Na hapo Mzee Banji ni wapi?
Hapa ilikuwa ni Dodoma. Kumradhi, Dodoma mwaka jana kwenye siku ya kusherehekea siku kama ya ambayo tunaenda Iringa tarehe 26 Kila mwaka inafanyika kusherehekea kupiga vita dawa za kulevya duniani na utumiaji. Hapo ni kituoni kwetu, tukiwa na tulimwalika Commissioner General katikati ya Mzee Sianga wa mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya.
Aha. Mhm. Mhm.
Tulialika Serengeti Boys kuja kupata somo la athari za dawa za kulevya kupitia kwenye michezo, kama wao wakiwa kama kioo cha vijana.
Mm.
Kwa hiyo wapate somo kupitia hao wahanga ambao wako kituoni kwamba dawa za kulevya sio nzuri.
Mm.
Kwa hiyo akija pale wanawasikiliza na watu wanatoa ushuhuda wao, waelewe kama zina athari zake.
Tena umenikumbusha kwa nini bangi inavutwa sana katika viwanja vya mpira jioni ile.
Ndio maana tunasema kitu kimoja, bangi inavutwa ndio ule ule wote tunachukulia uraibu.
Mm.
Ni sasa na mlevi hawezi kusema kwa nini kila siku ikifika jioni kwenye vibanda vya gongo wanahudhuria.
Eh.
Kwa hiyo kila mtu na imani yake. Kwa hiyo mtu anavuta bangi, akivuta bangi na akiangalia ule mpira jinsi unavyochezeka, ndio hisia yake na unaona inavyomtuma.
Da. Anajiona kama yuko Old Trafford.
Ibo Trafford.
Na vile vile kwa kuchangia swali lako, unajua bangi zipo na bei yake sio kubwa kama dawa za kulevya, yani kama unga, unaona.
Mm.
Kwa hiyo pole pole mtu anapomaliza sasa bangi anaona stimu hapati, ndio anatafuta tena uraibu mwingine sasa. Ndio pale mtu unaona anabadilika, anakuwa mwizi, anaiba vitu nyumbani, unaona, ili mradi akapate ule uraibu.
Mm.
Kwa hiyo kimoja kinazaa kingine.
Aha. Kwa hiyo ule uwizi unatokana na kwamba unahitaji ile upate fedha. Aha. Sio kwamba confidence hakuna, ni ile kwamba unahitaji uibe uuze upate hela ya kula unga, si ndio?
Yeah.
Mhm. Wewe pia ulipiga mpaka ukasema sina cha kupiga, ikabidi wawe.
Yaani mimi sikufichi, hata wazazi wangu kama ananisikia, mimi nimeshanusurika vifo mara nne.
Eh. Mm. Ah, wananchi wenye hasira.
Mara nne wananchi. Na kuna kipindi fulani Wasambaa, kama unakumbuka, mwaka fulani walioua sana watu.
Mm.
Mimi pale niliponyeka, babu yangu alienda kunificha kwenye dari, mzaa baba.
Ah. Msako.
Kwa kunipigania alinificha. Baba anapigwa simu, yupo ofisini, yani mwenyewe kutegemea kama angenikuta katika hali ile.
Aha. Kwa kumalizia, mzee Banji,
Naam.
kwanza tuambie kwa kifupi tu, mnajivunia nini na nini ushauri wako kwa jamii, serikali, mamlaka zinazohusika?
Kwa upande wa kituo chetu tunajivunia kwamba tumeweza kusaidia zaidi ya watu 500 ambao wamepita kwenye kituo, tumewasaidia.
Mm.
Na unajua jamii lazima ielewe kwamba wahanga wa dawa za kulevya sio vijana tu ambao ndio tunawazungumzia sana, ni watu wenye profession zao, wenye kazi zao nzuri ambao wameingia kwenye majanga haya.
Mm.
Kuna mainjinia, kuna marubani, kuna unaona watu tofauti tofauti.
Mm.
Kwa hiyo lieleweke kwamba hili ni janga la kitaifa.
Mhm.
Vijana ndio ni nguvu kazi ya taifa ya kesho, lakini hili janga linamaliza vijana, I mean nguvu kazi ya kesho, lakini na watu ambao wako katika sekta tofauti tofauti, sababu sisi kituoni. Kwa hiyo tunajivunia kwamba tumeweza kusaidia watu wengi, tumetoa elimu, vile vile tunatoa elimu kupitia mitaani, yani kutuma vijana kama hawa ambao wanasaidia kituo kwenda kutoa ushauri na saha. Na rai yetu kwa serikali izidi kuwa na sisi. Tunashukuru kwamba serikali sikivu imetutambua, unaona, na ipo mamlaka ambayo sasa hivi na nguvu kamili ya kupambana na kudhibiti dawa za kulevya, ambao kwa kweli tunaishukuru sana kwa kuwa na sisi bega kwa bega.
Mm.
Kwa hiyo tunatoa rai kwa serikali na wazazi tushirikiane tuweze kusaidia vijana zaidi.
Mm.
Yeah.
Aha. Na una ushauri gani sasa wewe kwa vijana wenzako, maana ulitumia sasa hivi umeacha?
Mimi ushauri wangu ndo kama hivi unavyoniona, kuja kuhamasisha kwenye vipindi kama hivi ndo mchango wangu mkubwa ambao natakiwa nijitolee kwa vijana wenzangu kusudi wanavyoniona mimi jinsi nilivyo sasa hivi, nao wapate na uchungu waweze kubadilika wawe kama mimi.
Mm. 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 Aha.
Kwa hiyo mimi mshauri wangu hasa ni kujitolea katika kila kipindi nitachoitwa, kusudi wenzangu nao wapate hamasa ya kuweza kukubali kwamba kumbe inawezekana ikawa hivi.
Mm. Mhm. Aha.
Mimi Bwana Mbozi, labda nirudie, mimi mwenyewe binafsi nilikuwa natumia pombe sana.
Mm.
Nilikuwa ni mlevi wa pombe na naweza kusema labda ilifika time labda nilikuwa na addiction, lakini Mwenyezi Mungu amenisaidia na miaka 15, tarehe 10 mwezi wa 7 nitafikisha miaka 15 toka nimeacha.
Kwa hiyo natoa rai, ikiwa kama mimi nimeweza na wengine wanaweza, ambao wanasikiliza kipindi hichi, tushirikiane na sisi tupo kutoa elimu, hatutachoka mpaka tutakapoona Tanzania bila madawa ambayo inawezekana. Ni kazi kubwa, lakini naamini tukimweka na Mwenyezi Mungu mbele tutaweza kufanikiwa.
Aha. Niwashukuru sana kwa hii tunaita elimu ambayo umekuja kuitoa hapa kuhusiana na madhara ya matumizi ya dawa za kulevya. Ushuhuda mzuri kabisa wa kijana. Hongera sana bwana.
Asante.
Sasa unafanya nini?
Sasa hivi nashughulika, tuna shughuli ya kumsaidia babangu vitu vidogo vidogo, kutokana mwenyewe ni dereva.
Aha.
Ni dereva, kwa hiyo mzee anaponituma katika shughuli zake nashughulika Bila wasiwasi.
Bila wasiwasi.
Na simu yangu ninayo. Simu yangu ya gari.
Aha. Umeipata kipindi hiki baada ya kuacha mambo yako?
Nimeipata baada mzee kuona nimetulia, akaona ngoja tumtafutie.
Aha. Leseni.
Leseni.
Hongera sana. Aha. Naam, tunahitimisha hivyo mazungumzo na wageni wangu Dennis Nyange, yeye alikuwa anatumia dawa za kulevya lakini ameacha na anashughulika na kazi yake ya udereva kwa sasa. Lakini pia pale mzee Ali Karim Banji, yeye ni mkurugenzi wa kituo cha Life and Hope kilichopo Bagamoyo, mdau mkubwa wa masuala haya ya kupambana na dawa za kulevya. Shukrani za pekee ni kituo cha runinga cha Voice of America kinachotangaza kwa lugha ya Kiswahili kwa picha ambazo ulikuwa unaziona tunazitumia hapa ni kwa hisani ya kituo hicho.